Haya, kitu nafanyika kwa hii post hapa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hii post Paul Njoroge ameresign kutoka chama yake wa Jubilee Party, amekuja sasa kujiunga na Linda Wananchi Official, ndio awache kukaa kama fisi. Anataka kupasuka kwa sababu anafuata chama, anafuata movement mbili, mara Linda Wananchi, mara Jubilee. Okay, all and all, amekuja kwa chama ya Sifuna na amekuja na idea mpya. Amemwambia Sifuna, fungua paybill ya Linda Wananchi, kila mtu akurushie 10 bob, 10 bob, 5 bob. The president candidate, president ambao anataka kusimama Steven Sifuna anaomba 10 bob ndio akuwe president. Anataka tumpe ofisi na tena tumpe pesa, tumtafutie kazi tena tumtafutie gari. Hii Kenya watu ni wajinga sana. Hii ndio saa change. Sasa hii Sifuna ndio inaleta change. Anaomba 10 bob kwa wananchi ili akuja kuwa president. Hiyo 10 bob, si 10 bob anataka kufanya nayo maendeleo, 10 bob anataka kucampaign nayo. 10 bob anataka kununua nayo gari. 10 bob anataka kununua weka nayo gari yake mafuta. 10 bob anataka kuzunguka nayo Kenya akikampaign. Mimi kama Mohamed Gaddafi nitoe 10 bob yangu nipee Sifuna kwa sababu anataka kutoa president. Na hapo utapata Waluhya wajinga wanafanya hii kazi, utapata Wakikuyu wajinga wanafanya hii pesa, utapata Wajaluo wajinga wanatoa hii pesa, utapata Wakamba wajinga wanatoa hii pesa. Kwa sababu gani? Ni wajinga. Anapita maskini pale, amekataa kupea maskini msa 10 bob, anakuja kutolea Sifuna 10 bob. Sijui Sifuna anataka kusema president. Hivi imagine Sifuna ambayo alale njaa kwa nyumba yake, Sifuna ambayo ajui gas bei yake ni ngapi, Sifuna ambayo ajui mkate ni pesa ngapi. Maskini huwezi pea 10 bob, lakini kwa sababu Sifuna ametoa pay bill ya kucampaign, utapata wajinga wanatoa 10 bob kwa pay bill ya Sifuna. The same same process alikuja nayo, the same same thief amekuja nayo. Morara alikuwa na hii system. Misho Yesu alisema Morara ni mwizi. Wa Morara ametuokona. The same same system ndio hii Paul Njoroge amemletea Sifuna afanye hapa. Kama unataka kusoma president na una pesa, kaa kando. Wacha wale ambao wako na pesa wafanye hii kazi. Kama unataka kusoma president, enda kwa stock holders, enda kwa business people wakupee pesa, kwa sababu hao ndio wakutrust. Uweke na agreement, ukipata ABCD, kukikosa ABCD. Sasa unakuja kuweka agreement na maskini ambao hajui chochote, unakuja kukon watu ambao hajui chochote, unakuja kukon maskini 10 bob. Hii ni kama church. Hii Sifuna kitu unafanya ni kama mapasta. Mapasta naomba masadaka, unatembea na Land Rover, ma Land Cruiser, wako na apartment, wako na nyumba kubwa kubwa, wanaoga na maji moto, lakini wafuasi wa hiyo kanisa wanatembea mguu tupu wakienda kanisa. Wafuasi wa hiyo kanisa hawana chakula kwa nyumba. Wafuasi wa hiyo kanisa wanatumia choo ya flying toilet. Wafuasi wa hiyo kanisa wanashare choo, wanashare bafu, hawana maji, wanalala njaa, watoto wao wamefukuzwa school fees. Lakini kanisa ambao wanatoa sadaka 10 bob, 5 bob, 20 bob, mwenye hiyo kanisa ako na apartment, ako na magari, ako na mabeaches, watoto wao wanasoma high school, watoto wao wanasoma nje ya Kenya. This is the way pastor wanaibia wao. Ndio hii sasa Sifuna ameleta hii system ya kuibia watu. Kama unataka kutoa president na una pay bill, 10 bob utakulipia nini? Unakuja unatoa, umwambie watu watoe 10 bob kwa sababu unataka kusema president. Waluhya toeni hiyo 10 bob kwa sababu nyinyi ndio mnakuwa wajinga hapo, unaita sisi ndio Sifuna. Wale ambao unaita sisi ndio Sifuna, toeni 10 bob. Hani mtafutie mtu kazi. Unasweat ukimtafutia kazi. Bado unamtafutia gari. Bado unamtafutia bibi. Bado unatafuta mtoto mwa chakula ndio mnamwekea kwa mkono, kwa mdomo. Ndio hii inafanyika hapo na Sifuna sahii. Si nasikianga wale wanasema sisi ndio Sifuna, wanaenda hizi rally na pesa yao, wanasema hivyo. Wanasema hizi rally inafanywa, wanatoanga pesa zao ndio Sifuna aende rally. Tena Sifuna tena anakuja na pay bill. Ai. Hii ni uwizi number one. Hawa wanasiasa na mapasta wenyu ni the same tu. Mapasta wenyu pia si unaibia na jina ya sadaka, jina ya sadaka. Na pastor ako na Land Rover, ako na Land Cruiser, anataka 10 bob kwa. Sifuna anataka pesa ya campaign hapo. Anataka kupewa pesa ya ku maintain movement. Anakuja na kuwekea nyinyi pay bill ya 10 bob.
Wewe mwenyewe kwako saa ingine umelala njaa. Wewe mwenyewe hutumii gas, unatumia kuni kupika. Wewe mwenyewe unaombaomba ndo ukule. Alafu unakuja kutolea Sifuna 10 bob kwa sababu unasema sisi ndio Sifuna. Mafala wengi wataingia kwa hii box, na mafala wengi watatoa hizi pesa, na mafala wengi watakula hii pesa. Hivi ndio wizi kabisa inafanyika. Hii ni wizi ya mchana hii. Kama unataka president na huna pesa, kaa kando. Kama unataka kwenda shule na wazazi wako hayana pesa, kaa kando usome. Kama unataka chakula na huna pesa, lala njaa. Utapata Wakristo wengi au utapata wale wanasema sisi ndio Sifuna, watakuja kutoa hii pesa hapa. Na maskini hawapei pesa. Maskini akiomba chakula anampiga. Maskini akimwomba pesa anamtukana. Maskini akimwomba hiyo 10 bob anafikiria mara 100, ampee amnyime. Sasa hiyo ndio atajua huyu maskini ataenda kununua nao sigara. Sasa hiyo ndio atajua huyu maskini anaenda kunywa nao pombe. Sasa hiyo ndio atajua maskini atafanya nao nini. Lakini Sifuna ameweka paybill anataka 10 bob, amuulizi maswali, wanaona tu anafanya kitu ya kheri. Hakuna pale imewekea duty ya Kenya watole mtu ambao anataka kusimama 10 bob akuwe president. Hiyo jinga pia niliona ile Kalau. Ule jamaa alikuwa hana suti, nasikia watu wamemtolea 20 bob, 10 bob, 30 bob, anunue nao suti. Anunue nao suti, avai. Wajinga wako wengi Kenya sana. Mafala wako wengi Kenya sana.